Na sasa usalama wa eneo bunge hili la Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua umeimarishwa na maafisa wa polisi, zaidi ya maafisa wa polisi 1,000 waliovalia sare rasmi na waliovalia kama raia tayari wamewasili katika eneo bunge hili. Vizuizi pia katika barabarani zimewekwa katika juhudi tu za kuhakikisha kwamba kuna usalama. Pia maafisa wa polisi wameonya kwamba wahuni ambao watajaribu kuja kuvuruga shughuli hii ama zoezi la kupiga kura watakabiliwa kisheria. Tazama.
Saa chache kabla uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou, tayari idadi ya maafisa wa polisi imeongezwa. Zaidi ya maafisa 1,000 waliovalia sare rasmi na waliovaa kama raia wamepelekwa mjini Ol Kalou na viunga vyake.
Askari kuna wale ambao wengine watafanya kazi, kuna wengine wanaitwa standby. Sio lazima wote wakuwe deployed. Hata hizi vifaa ambao tuko nazo sio lazima zikuwe deployed, zitakuwa deployed on need based.
Vizuizi pia vimewekwa katika barabara kuu kati ya Gilgil na Ol Kalou. Kamishna wa kaunti ya Nyandarua Abdi Rizak Jaldesa alisema hatua hiyo inalenga kuhakikishia wapiga kura usalama wao.
Kwanza barabara hazifungwi, there will be free flow of traffic. Kutakuwa tu na checks kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja Ol Kalou ama Nyandarua wako na nia njema, kwa sababu ya reality ambayo tuko nazo.
Kamishna wa tume ya uchaguzi Hassan Nur pia ametahadharisha dhidi ya njama ya kuvuruga uchaguzi huo.
We have had a very robust engagement with the security team in the Nyandarua and beyond. And yesterday we had an engagement with the IG, and that all preparations have been done. And we expect, of course, expect a peaceful turnout and a peaceful process. But just in the unlikely event that somebody is up to some mischief, we want to let you know that the security organs of government are fully prepared to repulse anything that's going to be of any harm to the people of Ol Kalou as they exercise their rights.
Magari yasiyo na namba rasmi za usajili hayataruhusiwa au mahala popote katika eneo bunge la Ol Kalou.
Na sasa zikisalia tu saa chache kabla ya uchaguzi mkuu ama kabla ya uchaguzi mdogo wa hapo kesho, wakazi wa eneo bunge hili la Ol Kalou wameelezea imani yao kwamba uchaguzi huo mdogo wa hapo kesho utakuwa wa amani, huru na haki. Na wamesema kwamba mshindi ambaye wanamtarajia kushinda kesho ataendeleza ajenda ya maendeleo ambayo iliachwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hili marehemu David Kiaraho aliyeaga dunia mwezi Machi mwaka huu. Tazama.
Ningeomba pia kwa mtu yeyote ule mwenye yako hapa Ol Kalou Kaimbaga, haswa mahali ambapo mimi nimetoka, tufanye kura, tufanye siasa. Siasa zimeisha, kwa hivyo mambo ni kupiga kura. Kwa mka kesho ni kupiga kura. Kuna miradi imeachwa pending na mheshimiwa ambaye aliaga dunia mwaka huu Kiaraho, ambapo kuna maendeleo kama stima. Hiyo mradi ilikuwa katika ratiba yake.
Wakati wa uchaguzi tumeshuhudia mambo mengi ambayo yanaweza kuhappen, lakini tuna imani ya kwamba kama sisi wa Kenya tukiweza kujitokeza katika uchaguzi tukachaguana kwa njia ya utulivu na amani, nina imani ya kwamba uchaguzi utakuwa ni mzuri. Na jukumu letu kama sisi wa Kenya ni kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, kwa maana sisi sote ni wamoja.
Hapa tuko na amani na tena tumewekewa ulinzi. Kwa hivyo hapa tunaona ni kuzuri na hatuwezi tukakaa kama sisi ni watu wako na uoga. Tuko tayari kuchagua kiongozi ambaye atakayetuongoza katika raini, katika Nyandarua.
Kazi ni kama kujenga hii university iko hapa. Ndio watoto wetu tuache kuitwa Mau Mau, na saa hiyo hata hakuna kazi tunafanyiwa. Tuitwe watoto wenye hata tunaenda watoto wetu wanasomea hapa. Tujenge university.
Naona uchaguzi utakuwa poa. Utakuwa poa, sisi tuko poa, hakuna fujo, hakuna furugu. Tunaenda kuweka kwa imani. Tukiweka kura sisi tunaondoka.
Na hiyo ndiyo taarifa ama taarifa ambazo hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kuziandaa kwa leo. Na hapo kesho hapa tuko kikosi kizima cha KBC Channel 1 tutakuandalia taarifa muro kabisa hapo kesho na kukuletea habari mbashara kabisa kutoka hapo kesho saa 12 asubuhi ambapo vituo vya kupiga kura 144 vitafunguliwa hapo kesho na Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC. Vituo hivyo vitafungwa ama zoezi hilo litakwisha kabisa ama kukamilika katika mwendo wa saa 11, kisha baadaye zoezi la kuhesabu kura hizo zianze katika kituo hiki za kuhesabu kura ambako tumekita kambi. Hiki ni kituo ama shule ya upili ya Ol Kalou. Na sasa hatuna budi ila kurejesha usukani kwako Juma Bhalo, studio zetu za Nairobi.
Naam, shukran sana Giverson Maina kwa hayo yote uliotuandalia siku ya leo, na bila shaka tuna wasiwasi kwamba hapo kesho utakuwa ange wewe na JJ ili kutuandalia taarifa zaidi kwa kufuatilia matokeo ya hapo kesho kwa ukaribu. Hivi sasa nitakupa ruhusa uende upumzike ili kesho asubuhi mapema urauke ukiwa fresh. Naam, mtazamaji, na kufikia hapo ni wakati wa kupata pumziko fupi na kuomba usiende mbali, tarejea na taarifa zaidi.